Aliomba milango ya gereza ikafunguka. Oh, mbona hujavaa suti hiyo?
Ewe bwana, mijoto ili univalishe mimi unaona gome. Si
Acha ujinga Steve, nishakwambia vaa suti, kuna mchongo mimi nimeutengeneza naenda kupiga hela nyingi. Mimi ni mjinga navaa suti kwenye hili joto. Najua kabisa hapa naenda kutengeneza hela nyingi. Mimi na akili ya kutengeneza hela, sio na kakafu usizibe masikio hivyo. Kwa mimi naongea pumba uongo.
Unanipiga.
Alafu unasahau usizarau kila mtu Steve, sawa?
Unanipiga.
Kwenye hela mimi niko serious kuliko unavyofikiria wewe. Vaa hizo suti mimi nikakuonyesha mchongo wa kufanya.
Kujuana naona imekuwa tabu sasa.
Halo. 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 Tuna test mitambo. Halo.
Tunaenda kufanya nini kwanza wewe unavyoniambia hivyo?
Halo. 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 Halo.
Ila njaa zitakuua Ndaro.
Vaa bana.
Ah,
Ish, mimi nishapata mchongo. Wote watu ni kazi gani? Vaa Steve, wote wana tu ni kazi gani?
Sasa nivue hapa hapa, wewe unajua kwenye kanzu kuna hii suruali ndani unajua kuna kitu.
Afu usinipazie sauti. Mimi havitoki mbali, nitakuwasha kibao cha mbomo.
Kimekosa vya kuongea. Sasa mbomo ndo nini? Mbomo mwenyewe kama ni tusi. Tutoe nikavalia hapo.
He, kwa umevaa kanzu moko.
Tayari kaombe choo pale kwa kina Jejo pale.
Ngoja, umevaa kanzu moko. Yaani ndani hauna kitu.
Chukua speaker. Ndaro chukua speaker. Mbafu nini?
Oa oa vae mjinga.
Ngumi. Oya ngumi tamwamlia. Kanikosa.
Kavae mjinga. Wewe mimi na test hapo.
Hello. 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 Hello.
Every day I need we Jesus.
Every day I need we are going Jesus.
Every day.
Every day we not go with me Jesus.
Oh,
Oh, every day we need to go Jesus.
winyire kwani ubarikiwe.
Ubarikiwe.
Ubarikiwe nyosha mkono
Ubarikiwe kokote utakaponyosha mkono juu tuombe kwa ajili yako.
Nitanena kwa sauti aliyonipa Bwana bila kutumia mic. Sauti ninayo na natamba nayo.
Sema baba, sema. Sema wapone.
Nasema ya kwamba huu mtaa wachawi ni wengi, wanashambulia mtaa huu.
Ongea. Ndio. Pasua baba, pasua.
Nakanyaga ardhi hii.
Pasua mtumishi kikofia.
Nakataa kila nguvu zote za ibilisi shetani.
Asante.
Naamuru wale watu wote kupitia sadaka yao jioni ya leo watakwenda kukombolewa.
Naamuru. Ndio. Sema baba, watu wapone.
Watakwenda kukombolewa. Wewe mama uliokaa majumbani, wewe baba uliokaa majumbani, tambua ya kwamba Bwana kamuita huku nje kupitia sadaka yake.
Ndio.
Nami nasema jioni ya leo kila mtu maisha yake yanakwenda kubadilika. Duniani hakuna maskini. Umaskini tunataka wenyewe. Duniani hakuna mtu maskini. Umaskini tunajitakia wenyewe, ni kwa sababu hatutaki kutoa sadaka.
Dukani. Kaka samahani.
Mtumishi Bwana acha mwenyewe
Sisi tuko pale tunaigiza kama wachungaji. Kwa nilikuwa naomba ushike hii sadaka upite tu tuletee hii sawa. Tuletee hii sadaka. Umesikia? Bwana awe nawe sawa?
anastahili kukombolewa. Na mtu yuko majumbani kwake anastahili kukombolewa.
Sema.
Sogea sasa kwenye kona ya Kaloleni kabla ibada haijaanza. Sogea sasa tuweze kuanza ibada.
Jioni ya leo tunakwenda kuanza. Mbona kama nakimbia tena? Wewe kijana wewe. Umesikia? Wewe kaka wewe. Wewe. Ina maana tumeibiwa sasa. Mimi naye nimempaje ni hai sasa.
Jioni ya leo msiondoke tafadhali. Nataka Bwana aseme nanyi kupitia sisi jioni ya leo. Tunataka Bwana aseme nanyi kupitia sisi jioni ya leo.
Kakimbia. Anakimbia.
Unaona hiyo?
I say habari.
Hebu endelea.
Eh? Watu hatuko sawa kidogo, kuna swala la kiuchumi na ni kisaikolojia kidogo. Sawa. Oh, neema uliye inuliwa. Petro 3, Yohana mstari wa 4, Yakobo 9, zote ziko sawa. Neno liko vile vile, hakuna shida. Unajua sisi tumefanya matukio sana.
Mtumishi. Mtumishi.
Ukiniangalia unaweza kuamini kama mimi ni mwizi.
Mtumishi kule kule tuachane
Niliwahi kuwa mwizi. Tandika tumebomoa maduka sana.
kazi iendelee tu kule, achana nao.
Karume Tumewahi kuuza mitumba, tumehangaika kama nyinyi hivyo hivyo. Kaa sana juani, lakini Roho wa Bwana akasema wacha niwaokoe, wacha niwapaishe. Ndipo sasa tulipoinuliwa. Sema amen.
Piga makofi.
Piga makofi tafadhali. Oh, haleluya.
Nataka niwape ushuhuda jioni ya leo mkajifunze kitu.
Sema
Mimi mnaniona leo nimeokoka, lakini kabla sijaokoka kuna mwanajeshi mmoja anaishi Magomeni.
amen.
Ana mtoto wake wa kike alikuwa anasoma darasa la no, ilikuwa kama form 2 ile.
Ndio.
Yule mtoto wa kike alikuwa anachungwa sana.
Amina.
Alikuwa anachungwa, sema kuchungwa sana.
Toa ushuhuda baba.
Kuchungwa sana. Sema kuchungwa sana. Kuchungwa sana.
Kuchungwa, kuchungwa.
Hapo nilikuwa sijaokoka, nikasema yeye si anamchunga, nami pia ni mchungaji, nitamuonyesha cha kufanya. Yule mtoto wa kike nilimlubuni, nikamlubuni, alishikaga mimba na hakuna aliyejua kwamba mimi ndo nilimpa mimba, na yule mwanajeshi hakunifanya chochote, nilikuwa muuni, lakini sasa nimeacha.
Amen. Tunatoka mbali.
Piga vigelegele.
Gere vigelegele tusogope.
Oh, najisikia kuimba.
Imba.
Nataka niwaambie kitu kimoja. Ukiachana na hilo tukio, kuna tukio lingine lilitokea Moroko. Wakawa wanajiuliza sijui mambo ya Hamza. Mnahisi ni nani alimtuma? Mnahisi ni nani alimtuma Hamza? Leo nataka niseme na nyinyi, niliacha. Tukasema sasa ni muda wa kurudi kusafisha mioyo.
Tukaona
Tumefanya kila aina ya unyama, tumefanya matukio kibao.
Samanini kidogo jamani.
Bila samani.
Tuna shida na nyinyi. Naomba tutoke hapo mara moja tuweze kuongea.
Hapana, kama mnahitaji huduma tutaungana kwa pamoja na wenzenu.
Kipi huwezi kuzungumza hadharani?
Hatuhitaji ubishi.
Tunaomba samahani na ndio maana tumewaambia neno hilo.
Huwezi kuamuru watumishi wanavyojisikia. Mkitaka ibada
Ni kipi ambacho hamwezi kuzungumza mbele ya hadhara?
Ndio maana tumewaomba samahani, tusogee pembeni kidogo.
Mnaogopa waumini? Usinishike sasa.
hatuwezi.
Ndaro, Ndaro.
Bwana wewe.
Sasa we mjinga, mpe cheo. Twende tuwasikilize.
Nakuja jamani.
Waumini tunakuja. Baki na roho ya Bwana, sawa?
Hebu muongee vitu vya kueleweka basi tukaendelee na kazi. Unajua pale tuko kazini.
Sema basi.
Hem, tusikilize kwa makini. Unasikia eh? Alowapa kibali cha kufanya ule mkutano pale ni nani?
Unauliza kama nani? Kama nani? Yaani unanihoji wewe kama nani?
Hemu mwambie vizuri ndugu yako.
Kwa hiyo mtu anashindwa kuuliza na mkampa majibu mpaka mwanzo kuleta ukorofi.
Wewe. Usije ukathubutu kuendelea kuitishia serikali. Nyinyi ni maaskari. Tumewasikia pale kila kitu mlichokuwa mnakiongea. Mmejinadi kwamba nyinyi ndo waizi wa maduka yote pale Tandika, Kariakoo, na isitoshe wewe ndo uliompa mwanajeshi, mtoto wa mwanajeshi mimba. Umejinadi mbele ya watu pale.
Na sio hayo tu mkuu.
Ataniwi. Ni utani, nafikiri sisi mlijua ni kweli.
Na sio hayo tu mkuu. Nimesikia hadi akijisifu kuhusu kesi ya Hamza.
Na si Hamza Kenzi. Hamza Kenzi tulisoma naye. Hamza Kenzi saizi yuko Moroko. Moroko nchini, sio Moroko. Mlifikiri ni mtaa Moroko ule wenye jengo la nani la mnara wa Yatenge.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Acha kujielezea sana. Maelezo yote utaenda kuyatoa kituoni. Sawa.
Sasa
Kaka, tulikuwa tunawa inspire tu watu, hamna ukweli wowote. Serious mimi nikwambie. Hatuna ukweli wowote, tulikuwa tunawa inspire tu watu tu. Tuingize riski.
Kijana, naomba unisikilize kwa makini. Hayo yote utaenda kutoa maelezo kituoni.
Ah, wewe twende tukatoe maelezo wapi kaka? Tuongeni aishi hapa hapa.
Mnashindana na nguvu.
Kachukueni vitu vyenu.
Mimi niko chini ya miguu yenu kweli.
Sasa wewe
Mnashindana na nguvu.
kuna mtu kakataa, nyie tuachane.
Twendeni mkachukua vitu vyenu.
Anajua shida yenu hela, tuwape shilingi. Tuache Ndaro.
Usicheze na serikali wewe kijana, unasikia?
Wambe Ndaro mpe 5,000 tuondoke. Chukua. Kama unaacha hela sisi ndo tuliona tunarushwa shilingi 5,000 sasa tusiseme jamani, hatuna hela.
Oya, sikia, sikia. Ah ah. Nenda. Mnashindana na nguvu ya dola. Mnashindana na nguvu ya dola.
Bwana mnataka hela, sisi tunafikiri tunataka
Kachukue vitu tuondoke.
Nendeni mkachukue vitu vyenu tuondoke.
Kachukue vitu tuondoke.
Wewe Steve, acha kujibu jibu unavyojisikia.
Tusiendelee kubishana hapa.
Watu washaanza kutusamee, unamjibu jibu unavyojisikia. Mtu ashakubali kutusamee, unamjibu jibu unavyojisikia. Mimi nitakuwa nakuweka hata vibao.
Haya, ongeeni shilingi ngapi? Wewe umeona anaanza kunipiga.
Ah, unakera Steve.
Ah, nyie sio maafande bwana, mwenzangu ananipiga na nyie mnaangalia.
Kwa hiyo mnataka kuleta dharau, si ndio?
Haya, watu washaanza kutusamee, watu washatusamee.
Hebu twende, twende huku. Chukueni vitu vyenu haraka tuondoke.
Mnawaeleza mchungaji bwana, kumbe maaskari bwana.
Bibi tena watumishi.
Waulizeni hata hapa kama si ni watu wabaya. Mwambieni si
Hatuna jamani, tunahitaji maombi yenu eh.
Hatutaki kelele hapa.
Bebeni vitu vyenu haraka tuondoke.
Jamani, katoeni taarifa polisi wamema mapasta wamekamatwa. Toeni taarifa polisi na mwenyekiti mwambie.
Maombi yenu muhimu jamani.
Mwambieni kabisa hao mnatupeleka wapi? Mwambieni kabisa watu wajue mnatupeleka wapi.
Basi twendeni basi.
Uambie umma sasa mnatupeleka
Tukwambie bwana, naomba tuondoke.
Waambieni watu, uambie umma.
wapi? Ukonga
Mnashindwa kutii
Uambie
Segerea wa.
sheria.
umma, uambie umma.
Mnashindwa kutii sheria, si ndio? Mnataka shuruti.
Twendeni twende tuwapeleke kwa mchungaji wetu mkubwa. Hebu nini wewe usinigonge gonge hivyo kama ngoma. Sasa aliyekataa ni nani? Kwani hapo mnanipeleka jamani?
Kelele wewe, twende.
Naombeni tupitie Mbagala Kiburugwa nichukue boxer. Mnanipelekaje jela na suruali tupu?
Unaleta masiara wewe, si ndio?
Masiara sasa mimi nazungumzia nguo. Twende tupitie kwa mchungaji mkuu pale. Twende kwa mchungaji wetu.
Awatuambie kwanza ni jela gani?
Huu sio muda wa masiala. Huu sio muda wa masiala. Hebu twendeni.
Blaza, mimi nina haki ya kuhoji na mimi ni raia wa kawaida.
Jela gani sasa tunakuwa?
Alokuambia tunawapeleka jela nani?
Paulo
Sisi
Natamani kujua
na
tunawapeleka kituoni.
ni jela gani? Jela gani watupeleka jela gani?
Tunawapeleka kituo cha kati kwa ajili ya mahojiano.
Sawa, twende.
Twende.
Si mtuoji hapa hapa.
Tuwahoji weje?
Tutaenda kuhoji huko kwa mbele ya safari, twende.
Hebu twende huko.
Paulo na Sila
Waliomba Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza.
Tumewakamata hawa vijana wakatuomba tuweze kuwapitisha hapa kwako. Sasa nataka kufahamu unawafahamu vipi hawa watu?
Yaani hawa wawili.
Naam.
Hawa wewe hebu niangalie. Hawa sura zao sio ngeni. Huyu namjua napitaga pitaga, ila huyu lakini sio mgeni, sio sura zao sio ngeni wake bubi.
eti nini?
Yaani sio ngeni au unatufahamu? Mbona unaongea ni kama
Hivi umejisikia ulichokiongea wewe kwamba hautujui?
Hebu bwana, mimi ameniuliza huyu, nimemjibu kwamba hizi sura machoni pangu sio ngeni.
Kweli Yohana alimkana Petro mara tatu. Wewe saizi kweli unatuambia hivyo sisi wewe? Mimi na Ndaro hautujui. Ni wageni machoni kwako.
Mimi sikaniuliza huyu sura nawajua, nimemwambia sura hizi sio ngeni, naonaga onaga. Sasa nikubali jamani. Eti hapana, hata wewe utakubali. Nani utakubali? Nakuuliza hapo utakubali?
Sikilizeni.
Ndio.
Mkiendelea kutufanyia masiara hapa, sasa hivi wote mnaenda kituo cha polisi.
Mfungeni pingu. Huyo mkimfunga pingu anasema kidaga huyo. Saizi anatukataa.
Bwana wewe. Pingu za nini? Nani afande?
Naomba kujua kitu kimoja.
Naam.
Hii kazi ambayo unawatumikisha hawa vijana, masuala ya kanisa. Kanisa lako wewe liko wapi na limesajiliwa na nani?
Aha, hivi nyinyi na maana mjamueleza muda wote. Kumbe haya mambo yote nani bwana, kanisa langu liko hapa. Yaani ukitoka nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, kabla hujafika barabarani ndo kanisa liko pale. Kwa hiyo kanisa langu liko pale na ndio maana hawa wote mngemueleza mapema huko mngesipofika.
mueleze wewe.
Na okay. Kwa hiyo kanisa langu liko pale ndugu zangu.
Mkuu. Kwa hii kesi inavyokwenda ni dhahiri kabisa kwamba na huyu naye anahusika. Kwa sababu kila kitu kinachofanyika naona naye anachangia. Sawa. Kwa hiyo hata hawa vijana waliokuwa wameagizwa kwenda kufanya uharibifu kule Tandika, manake na yeye pia atakuwa anajua. Haya, tuseme anasema kuhusu kanisa, hatuambie hilo kanisa lake liko wapi. Au tutoke wote twende atupeleke.
Yaani nilikuwa nazungumzia hivi kanisa si hata ukimuuliza mtoto mdogo yoyote yani kwamba kanisa liko wapi atakuonyesha. Haina haja ya nani.
Hatukatai kanisa lako liko wapi. Tunaomba tuende huko tuonyeshe.
Sasa tusipoteze muda.
Nyanyuka.
Nyinyi ni watu wazima, hebu niseme tu kweli bwana, sawa? Bwana mimi kanisa langu liko online.
Mkuu, huyu naye naona anahitaji kupata pingu naye.
Kanisa langu liko kanisa langu liko online na waumini. Waumini wako sijui watano wale. Nafikiri basi hata kuna kitu napata basi. Ndio maana nawaambia hawa nani huko nani njiani pigeni pigeni ndo tunagawana ndo tunaishi hapa. Nani tuwapoze nani hao tuache, leteni tuwapoze.
Yaani sisi lengo letu sio baya. Lengo la kupita hapa ni kwamba tunahitaji tutolee dhamana. Kwa sababu ndio muhusika, unatumaga, tunashirikiana kwenye vitu vingi sana.
Kama unabwaga mboga, mimi nabwaga ugali.
Tutolee hiyo za acha bana.
Shenzi ana hadi kikundi cha wezi.
Steve. Steve.
Chogodufu, Amadi Kijicho, tutaenda tutawapa namba zao za simu. Sisi sana tukata tunakusanya sadaka, ana nene paya tunakonda sisi, mwangalieni ile tumbo.
Sababu sikia, sisi tutakachokifanya ikishindikana hapa sisi hatutafanya kitu kibaya zaidi ya kutoa ushirikiano.
Afu sasa hivi anatukataa. Jera aende yeye.
Tuko tayari kutoa ushirikiano. Jua huyu bwana.
Mkuu, mimi naona hapa ni kuchukua pingu na kuwavesha wote hao na kuondoka nao.
Jamani. Sisi tukiongea kila kitu mnatusamea vinaisha. Kama ndio vinaanza tena. Muhusika huyu hapa, nyewe mkamateni akatoe ushirikiano na sisi tutatoa ushirikiano.
Ndio maana nimesema hivi kwa hapa sio akamatwe huyu, hebu nawe kuaga na huruma. Yaani mimi nilichosema ni hivi kwamba leti cha leo nani tuwapoze hawa. Sawa.
Hivi jamii mpaka anashindwa niongee muda wote na tayamaki tu.
Kesi iishe.
Hivi sasa wewe unataka nini? Ili mtu aachie, mnataka nini?
Naombeni mtusikize kwa makini. Hapa hakuna cha kutaka nini. Tunaondoka wote kituoni, mnataka kutoa maelezo, tunaandika katika faili letu pale, tutajua nini kinachofuata.
Nikwambie kitu blaza, mimi siendi kokote.
Sasa naona Nataka nguvu ndio ifate sheria yake.
Naamini mtani huyo mom.
Sawa.
Beba, haya nenda bebeni, wabebe.
Mchukue wewe tuondoke naye.
Nani mchungaji?
Naam.
Wewe Steve.
Nyinyi nendeni, mimi
Wewe inuka.
Acha Inukeni niwaambie kitu.
Wewe inuka. Inuka.
Umeona? Nani hana jeuri mfungulie? Umeona? Chacha na wasaidia. Twendeni.
Nendeni, mimi nitakuja kuwarudia.
Umesikia?
Nitakuja kuwarudia.
Acha wewe. Nawanyea.